Mzee Rage. Bwana, game imemalizika Al. Napata mzee wangu bwana, busara zako, heshima yako faza.
Salama, habari yako?
Kwema.
Kwema.
Bwana, kiufundi kwa namna ambavyo umetazama mchezo huu dakika 90 dhidi ya Young Africans dhidi ya Al Hilal.
Yanga siku zote wanafanya makosa uwanja wa nyumbani kwao, lakini wakicheza nje wanashinda. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, naamini katika raundi inayofuata wanaweza wakafanya vizuri.
Kule ugenini. Vipi lakini kiufundi kocha mpya akiwa na
Amekosea, beki zote mbili zilivuja tangu mwanzo, sijui kwa nini hakuzitoa mapema.
Beki gani za kati za pembeni?
Zote full back tu.
Fullback.
Zote.
Kwa hiyo alitaka kufanya sabu mapema. Vipi kwenye upande wa sabu mzee wangu, watu walilalamika kwamba labda Stefan Aziz Ki huenda angeenda, kwa uzoefu wako pale. Wewe umeona kuna kosa pale kwenye sabu?
Alikuwa amechoka naye pia, angetoka mapema sana.
Alikuwa amechoka. Basi shukrani. Mzee Rage. Bwana, game imemalizika Al. Napata mzee wangu bwana, busara zako, heshima yako faza.
Salama, habari yako?
Kwema.
Kwema.
Bwana, kiufundi kwa namna ambavyo umetazama mchezo huu dakika 90 dhidi ya Young Africans dhidi ya Al Hilal.
Yanga siku zote wanafanya makosa uwanja wa nyumbani kwao, lakini wakicheza nje wanashinda. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, naamini katika raundi inayofuata wanaweza wakafanya vizuri.
Kule ugenini. Vipi lakini kiufundi kocha mpya akiwa na
Amekosea, beki zote mbili zilivuja tangu mwanzo, sijui kwa nini hakuzitoa mapema.
Beki gani za kati za pembeni?
Zote full back tu.
Fullback.
Zote.
Kwa hiyo alitaka kufanya sabu mapema. Vipi kwenye upande wa sabu mzee wangu, watu walilalamika kwamba labda Stefan Aziz Ki huenda angeenda, kwa uzoefu wako pale. Wewe umeona kuna kosa pale kwenye sabu?
Alikuwa amechoka naye pia, angetoka mapema sana.
Alikuwa amechoka. Basi shukrani. Mzee Rage. Bwana, game imemalizika Al. Napata mzee wangu bwana, busara zako, heshima yako faza.
Salama, habari yako?
Kwema.
Kwema.
Bwana, kiufundi kwa namna ambavyo umetazama mchezo huu dakika 90 dhidi ya Young Africans dhidi ya Al Hilal.
Yanga siku zote wanafanya makosa uwanja wa nyumbani kwao, lakini wakicheza nje wanashinda. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, naamini katika raundi inayofuata wanaweza wakafanya vizuri.
Kule ugenini. Vipi lakini kiufundi kocha mpya akiwa na
Amekosea, beki zote mbili zilivuja tangu mwanzo, sijui kwa nini hakuzitoa mapema.
Beki gani za kati za pembeni?
Zote full back tu.
Fullback.
Zote.
Kwa hiyo alitaka kufanya sabu mapema. Vipi kwenye upande wa sabu mzee wangu, watu walilalamika kwamba labda Stefan Aziz Ki huenda angeenda, kwa uzoefu wako pale. Wewe umeona kuna kosa pale kwenye sabu?
Alikuwa amechoka naye pia, angetoka mapema sana.
Alikuwa amechoka. Basi shukrani. Mzee Rage. Bwana, game imemalizika Al. Napata mzee wangu bwana, busara zako, heshima yako faza.
Salama, habari yako?
Kwema.
Kwema.
Bwana, kiufundi kwa namna ambavyo umetazama mchezo huu dakika 90 dhidi ya Young Africans dhidi ya Al Hilal.
Yanga siku zote wanafanya makosa uwanja wa nyumbani kwao, lakini wakicheza nje wanashinda. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, naamini katika raundi inayofuata wanaweza wakafanya vizuri.
Kule ugenini. Vipi lakini kiufundi kocha mpya akiwa na
Amekosea, beki zote mbili zilivuja tangu mwanzo, sijui kwa nini hakuzitoa mapema.
Beki gani za kati za pembeni?
Zote full back tu.
Fullback.
Zote.
Kwa hiyo alitaka kufanya sabu mapema. Vipi kwenye upande wa sabu mzee wangu, watu walilalamika kwamba labda Stefan Aziz Ki huenda angeenda, kwa uzoefu wako pale. Wewe umeona kuna kosa pale kwenye sabu?
Alikuwa amechoka naye pia, angetoka mapema sana.
Alikuwa amechoka. Basi shukrani.